Safari ya Isra na Mi'raj. Mchana tulizungumzia kwa nini ikatokea hii safari, yani sababu rihlatul Isra wal Mi'raj, sababu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kufungiwa hii safari au kuipata safari kama hii. Na hapa twapata kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nawamisi zake, kanuni zake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba hakuna natija yoyote ila ilitanguliwa na sababu. Hakuna natija yoyote ila kimpangilio wa Mwenyezi Mungu, hakuna natija yoyote ila utaikuta kuna sababu. Yaani sisi wanadamu hapa duniani twaishi kwa nidhamu ya sababu, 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 na ndio utaona hata afae, badala ya watu kuwa sisi tumesoma Qur'ani, wa makana linafsin an tamuta illa biidhnillah, sababu ni kitaba muajala. Mungu asema hakuna nafsi inayokufa ila ni wakati umefika. Lakini tumezoea mpaka tuulizane alikuwaje, sukari imepanda. Wangapi upanda na sukari wasife? Sukari imeshuka. Ni wangapi hushuka? Ingawa hushuka kwenye mwili tu, madukani haishuki. Wajalie ishuke madukani, lakini majumbani bora zaidi. Kwenye mili ya watu yahitajiwa kushuka, ishuke au zikae sawa sawa, zisipande zisishuke kwenye mwili. Sijui uzuri ni ishuke, uzuri ni ipande, lakini ile uzuri ndio ibakie. Sasa ulimwenguni sisi twaishi kwa maisha ya asababia, lakini kuna hatari moja katika maisha kama haya. Kuna watu hawataki kukubali kwamba ni lazima tusimamishe sababu. Kuna na watu itikadi yao bila sababu haiwezekani kupatikana jambo la. Tuelewe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kila natija ina sababu, lakini saa ingine hii sababu henda ikawa ni mulgha. Nini maana mulgha? Yani haizingatiwi, na saa ingine haifanyiki. Jambo lafanyika bila sababu, na saa ingine yapatikana sababu na ile natija isifanye nini? Isipatikane. Mathalan, kwaweza kuzalikana bila kukutana mume na mke. Na maanisha kukutana, ingawa ulimwengu wa teknolojia yanaweza kuchukuliwa maji ya kiume na maji ya kike yakafanywa fertilizing, lakini umeona ni maji ya kike na ndio kukutana huko. Huwezi kuchukua maji ya mwanamume na mwanamume ukazalisha, haiwezekani. Na huwezi kuchukua maji ya mwanamke na mwanamke ukafanya nini? Ukayafanya fertilizing yakapatikana mtoto. Hata lile jana hiki likawa limepinda namna gani, limejiweka jiume jiume namna hii, halizalishi hata likawa vipi. Na janaume likawa borohoa, limejitupa tupa. Maanake kuna wanaume wengine wamejilegeza borohoa, yaani hata ukimtia kwenye tupa huvuya laini, hawezi maji yake yakiwekwa na mwanamume aliyopindana ikasema ama hili nalo kama janaike. Sisi saa ingine mwambia salala, mwanamume gani ili utafikiri janaike? Saa ingine ukasema afadhali mwanamke amepindana kuliko yeye. Lakini hawezi kihukumu ya kibiolojia yule kuweza kuzalishwa, haikuna hiyo. Sasa Mungu amejalia kimpangilio wa kimaisha ya ulimwengu, sababu ya kuzalikana ni kukutana mbegu ya kike na mbegu ya kiume. Lakini yawezekana kuzalika bila kukutana, yani yawezekana kupatikana mtoto bila kukutana. Na tunao mfano wa Nabii Allahi wa kwanza, Nabii Allahi Adam. Mungu alijalia kukapatikana bila kukutana mke wala mume. Amezaliwa bila mama na bila ya baba. Alafu Mungu akaona huu mfano wa kwanza, msije mkasema hii bahati mbaya. Akaja akamtoa na Hawa, akazalika bila ya, amepatikana baba bila ya nani? Bila ya mama. Sema Hili pia yai la jogoo potea ndia. Akatuletea Isa, Nabii Allah Isa akazalikana mama bila kupambana na nani? Na mwanamume. Sasa umeona hizi sababu, kawaida Mwenyezi Mungu amejalia hakuna natija ile ipatikane sababu, lakini yawezekana ile sababu ikawa isifanyike au ikafanyika na ile natija isipatikane. Kivipi? Ewa. Sisi sote hapa twaelewa, ambaye hana mke haiwezekani kuambiwa na kijana, na ambaye hana mume haiwezekani kuzaa, ndiyo sio? Lakini waweza mume na mke wakaoana siku zote wakafanya shughuli na wasizae chochote. Sasa sababu iko, lakini natija tupo. Nafikiri tumefahamu. Kama sisi yawezekana mathalan mtu kuona ni awe na nini? Mtu kuona ni awe na nini? Ni macho yawe yaweza kuona, sawa? Lakini waweza kuwa na macho na yakawa wazi na usione. Mathalan hapa kuzimwe taa hapa, kuwekiza kimoya, sote tumekuwa, tutakuwa kama tumekuwa nani? Tongo. Sasa hatuna mato. Sababu ya kuona kuwa na mato, mwambie Athmani fungua mato, ufungua lakini kiza kingi. Sasa ile sababu ya kuona nkufungua mato, lakini natija ya kufungua mato nkuona. Umefungua mato na natija isifanye nini? Na hapa uelewe, mato hayatoshi kuona mpaka kuwe na mwangaza. Mwangaza ndio ufanyao mato yakafanya nini? Yakaona. Waila wewe waweza ukazimiwa taa mahali ukasema do, sioni chochote. Kwani wewe umekuwa tongo? Kwa sababu kinaofanya mato mpaka yaone ni nini? Mwangaza. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema Allahu nuru samawati. Ile nuru ndio inayofanya mtu sasa akaona, akajua hii ni sawa, hii ni si sawa. Tunapoelewa namna hii, haifai kuitupa sababu. Tukasema maadamu ni Mungu khalas itaweze. Lazima tusimamishe sababu. Kivipi? Tusimamishe sababu kama kwamba haiwezekani jambo lolote kufanya bila ya sababu, lakini tumtegemee Mwenyezi Mungu kama hakuna sababu. Mambo mawili haya muumini lazima ayapambanishe. Simamisha ile sababu kama hakuna, haiwezekani bila kusimamisha sababu. Lakini baada ya kusimamisha sababu mtegemee Mungu kama hakuna. Kwa maana lao ikiwa sema nilijitahidi, sikujitahidi, ni taufiki ya nani? Nilikuwa silali. Sikuwa silali, ni taufiki ya nani? Usihitaje tena ile sababu. Tuko yani wasimamisha sababu kama hakuna uwezekano wa kufanyika jambo lolote ila kwa sababu, lakini wamtegemea Mungu kama kwamba hakuna sababu. Na haya ndiyo alikuwa akiyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haya ndiyo alotufundisha. Akatwambiaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Aqilha wa tawakkal, mfunge lakini usitegemee kamba unaomfungia, mtegemee nani? Si nimefunga leo. Kuna watu wanaamini kufuli ina power kuliko fallahu khairun hafidhan wa huwa, yani mwambie mtu bwana, mwatie Mungu, baba, utakwenda wewe na Mungu wako, la haula wala wewe funga, lakini usitegemee kufuli ukasema nimetia kufuli ya kisawasawa. Ya akhi, hiyo kufuli ya kisawasawa imetengenezwa na mwanadamu, na ule alotengeza kufuli ndio atengezao, na kabla hayatengeza kufuli mwanzo alitengeza funguo huyo. Nimemweka askari akulindie. Huyo askari ndo apanga mtu, ndo munipige munifunge makamba, munitie mbao mbili tatu, kisha mtanganya na mimi chochote. Yafanyika yafanyike hayo. Wengine ukwambia kuna baadhi ya nchi si Kenya. Kenya hakuna mambo hayo kabisa. Usikae karibu na polisi. Kenya hakuna haya. Kuna baadhi ya nchi waambiwa usikae karibu, manake wale wale polisi ndio waambiwa majambazi ndoni, kwa sababu akao karibu na polisi usema salala, nitavamiwaje mimi niko karibu na nini? Lakini watu huvamiwa. Sijui kama Kenya ametokea, lakini najua Kenya hakuna mambo haya. Mimi simo. Tunapoelewa namna hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Alijalia, angeweza Mwenyezi Mungu kumpeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam safari ya Isra bila chochote, kwani Mwenyezi Mungu lazima kupatikane sababu ndo afanye? La, la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun, haulizwi. Lakini takninillah, mipangilio ya Mwenyezi Mungu imekuja kwamba kutokee sababu ndio kupatikane natija. Natija ya hii safari ni ile sababu ya kuteseka. Ameteseka sana, ameteseka sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwandalia safari kama hii. Safari kama hii Mwenyezi Mungu ameitaja katika Qur'ani akasema, bismillahir rahmanir rahim, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Subhana ni kilma kinachokuja kwa maana usitumie akili yako. Subhana, yani mtakase Mwenyezi Mungu kwa haya maelezo, manake usifiki ilikuwaje kuwaje, haya mambo yamefanywa na yeye. Kikanuni za kiubinadamu, kitu hufungamana na kitu kwa nguvu ya kile kitu. Wakati mimi ninapokuelezea wewe, kuna jamaa ameondoka hapa kwenda Nairobi na baskili kwa masaa matatu. Baskili gani hiyo? Baskili. Basi wewe usema nini? Kuna jamaa kwenda na trakta nusu saa tu. Nairobi haikubaliki, kwa sababu nguvu iliyofungamanishiwa haikubali kwenda kwa muda ule. Lakini mimi nikikwambia kuna mtu bwana kwenda na ndege hapa na Nairobi kwa masaa kwa nusu saa tu, sema ndege mpya hizo zina mbio. Leo China wametoa train hizi SGR hizi inakwenda kilomita 630 kwa saa moja, yani takriban hapa mpaka Eldoret kwa muda wa saa. Yani ukifunga huko Eldoret, nyeketini SGR watu saa moja, yani watu hawana time ya kupoteza njiani. Kitu cha tatembea kalbarqi alkhatif, kama umeme ule chap chap. Sasa wewe unakubali ukasema hawa manake lao nikakwambia Tanzania wametengeza treni inakwenda kilomita 1000 kwa nusu saa, utashangaa sana. Lakini nikikwambia China wakubali, kwani wale binadamu. Lakini ile teknolojia iliyowafanya wale wameendelea, chochote uelezewacho katika teknolojia wafanya nini? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia kwamba hili tukio ni mimi nilolisimamia. Wewe amini vipi kuhusu nguvu yangu? Subhana ay nazzi, mtakase Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ameileta kwa ismu masdar, na hii subhana imekuja katika Qur'ani kwa matamshi tofauti tofauti. Imekuja kwa fi'lu madhi, sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Imekuja kwa fi'lu mudhari, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Ikaja na kwa fi'lu amri, sabbih isma rabbikal a'la, fasabbih bismi rabbikal azim. Kisha ikaja kwa ismu masdar, subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Mujue kule kuamka kwenu ni kwa uwezo wake, na kule kulala kwenu ni kwa kutaka kwake. Hakuna lalao kwamba amepanga mimi nilale, wala hakuna mkao kwa kuwa mimi nimepanga ameamka. Ni wangapi walipanga waamke wakitamaka wako akhira? Ni wangapi walipanga kulala hawakufikiwa na usiku? Kwa hiyo kazi yote haifanyao nani? Allah jalla jalalu. Sasa akwambia subhanalladhi asra. Hii kilima cha Isra, Sara hichi ni asra, imekuja kwa maana ya sara, na sara ni kwenda usiku. Katika lugha ya Kiarabu unaposema saraitu, Huna haja kusema lailan kwa sababu asura haiwi ila wakati wa usiku. Ile lailan ni sifa kashifa, ni kama kumwambia mtu nimempa shilingi 10 kamili, kuna 10 nusu? Iko 10 nusu? Mpe bwana 100 kamili, mpe 1000 nzima, kuna 1000 nusu? Kweli ile 1000 ikipungua itakuwa 1000? 99 na pentisia na ndururu itakuwa ni 1000? Lakini saa ingine huelezewa kitu kama kuweza kuzidi kukifanya nini? Kukifafanua zaidi. Nimempa 1000 nzima, nimempa 1000 kamili. Hakuna 1000 isiyokuwa kamili, ikiwa si kamili haiwi 1000. Sasa na hakuna kwenda kilma cha saraa kwenda mchana. Mchana haiambiwi saraa katika lugha ya Kiarabu. Na ndio kaona unaposikia saa ingine mtu kwambia nyinyi bwana mbona racism sana na Kiarabu, kila kitu Kiarabu Kiarabu. Hakuna lugha imetimia kama lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu ni hayo. Ukitembea kwa miguu ina lugha yake direct, ukisha kusema tu masha yanajulikana ametembea kwa miguu. Dhahaba haiwezekana ameenda kwa miguu, ameenda kwa gari. Rakiba wajulikana huyo ameenda kwa kupanda. Sara hujulikana ametembea usiku. Ukisema saha hajulikana ameenda mahala fulani, alafu baadaye atafanya nini? Ndio kaona kuna kusai. Kusai haiwezekani uende tu, shati uende kisha ufanye nini? Umefahamu ha? Unapomwambia mtu raaitu fulani yasaa, maana yake yuenda na baadaye fanya nini? Kwa lugha ya kisasa go and return, ana return ticket. Sasa ana lugha pesi, badala ya kutumia ankwenda na kurudi. Kiarabu utanena saa basi. Anayofahamu Kiarabu ashafahamu kuwa huyu masha, ushajua tu ankwenda na gari gani? Masha amekwenda kwa kutembea. Ona lugha nyepesi. Sasa Mwenyezi Mungu asema subhanalladhi asra, alimpeleka wakati wa usiku. Lakini kwa nini akasema lailan? Yani juz'an min al-lail, si usiku mzima, ni usiku kidogo tu uliotumika. Usije ukaona kwamba hii ni process ilitumia usiku wote. Ni baadha min al-laili. Ilianzia wapi safari? Min al-masjid al-haram. Ilianzia hapo Masjid al-Haram. Sehemu iliyoanza ilianza pale. Wanazuoni watuambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam usiku kama huno alikuwa amelala nyumbani kwa Ummu Hani. Ummu Hani ni ndugu yake Sayyidina Ali, Ummu Hani bin Abi Talib. Yeye na wenzake wawili. Yuangalia sakafuni, mara akashtuka akaona sakafu imepasuka. Akashuka Jibril na Mikail na malaika wawili. Wale malaika wawili wakawaulizana, ni upi hapa? Mtume ni upi hapa? Baina hawa wawili, hawa watatu. Wakamwambia ni huyu. Wakawa hawajui mtume. Jibril akaja akamwambia la, ni huyu. Wakamtukua wakaenda naye mpaka msikitini. Wakaja naye mpaka sehemu kuna kisima cha Zamzam. Kwenye kisima cha Zamzam wakamlaza kwa maungo namna hii, akalazwa mtume namna hii, ataka kufanyiwa upasuaji. Jibrili akampasua. Alipompasua akautoa moyo wake. Mikaili alikuwa kwa na tas ni tasa limetiwa maji ya Zamzam, ukasafishwa, ukatolewa ile hadhi ya dunia na nini na nini. Na hii yote ilikuwa ni kuongeza utahara yule tahara alionao, kwa sababu ataenda kukutana na nani? Allah. Si kawaida wewe leo ukiambiwa tu walillahi almathalul ala, bwana rais asema atakutana na wewe, lazima mwanzo angalie nazo nguo za kwenda kukutana. Kwani rais ataka nguo zako? Nguo tu utatafuta nguo nyingine, pengine ugharamike na suti. Kuna watu wakitaka kwenda kuonana na baba au mama tu mpaka washoneshe nguo. Kwani ukienda kuonana naye na nguo hizo hizo? We Mungu aenda kuonana naye na nguo za kawaida, lakini binadamu ana nguo zake maalum, huwezi kwenda kuonana naye. Subhanallah. Jamani, angalieni Mungu wetu. Hela hii dini tungekuwa sisi haifai kuswali paka kwa suti, singekuwa kazi.
Hakuna ruhusa mtu kuya msikitini mpaka kwa suti. Singekuwa kazi ati yo kuna mahala huende mpaka uvae mesuti, uvae kiatu cheusi, uvae tai. Sasa zizungumzao ni nguo. Na angalia mambo yakiwa ya Mungu, Mungu hahitaji nguo zetu, wala hahitaji wewe umvaa nini wala umvalia kiasi gani. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum, hakuangaliwe mwili wako uko vipi, walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Bas, matendo unayoyafanya ni gani? Moyo wako unaofanyia ni wafanya ukiwa kwenye hali gani? Bas, alhamdulillah, neema wallahi.